Katika mpira Msuva ananichukulia kwa kuwa hajaenda wapi Ulaya. Kuna watu wameenda Ulaya hawana hata kiwango kumpita Msuva. Sijui naelewa vizuri. Leo tunaona Thomas Ulimwengu kaondoka hapa na kipaji cha maana akaenda TP Mazembe. Father, good father yule. Yaani huyu Samatta kapokelewa na nani? Ulimwengu. Sijui naelewa vizuri. Lakini unataka kuniambia Ulimwengu hakuwa na kipaji cha kwenda Ulaya? Hakuwa na uwezo wa kwenda nje. Sijui naelewa vizuri. Maana yake sasa watu tusivunje heshima kwamba huyu kwa kuwa hajaenda Ulaya, eti anacheza bara la Afrika ili aonekane nini? Haonekane mchezaji wa kawaida. Msuva ni bonge la player. Msuva ana kila kitu. Msuva ana mwendo. Sasa hivi Msuva kabadilika, so winga yule tunamfikiria sisi aliotoka pale Yanga Afrika. Msuva ana vitu vingi, kajifunza vitu vingi, ni mkomavu, ni mchezaji anayejua goli, mchezaji ambao kosa kidogo, makosa mawili moja lazima atafanyaje? Atakuhukumu. Msuva ana ubavu, Msuva ana mwendo, Msuva anajua kufita mpira sasa hivi. Msuva ana kila kitu sasa hivi. So winga yule winga zamani kukimbia tu kama kina nani, hawa kina CGR hawa. Kina Mutale. Umeelewa vizuri? Msuva mimi kurudi kwa nyumbani, mimi shangwe tu.
Wewe shangwe tu, lakini kati ya Simba na Yanga nani ameokota dodo zaidi kwenye mpira kati ya Simba na Yanga baada ya tetesi kuwa Soa anakuja Yanga, lakini pia Fei anakwenda pale Msimbazi, nani unahisi amelamba dume zaidi?
Fei akaenda Simba, Fei akicheza Simba ndio mwenye mavi pale kwangu chumba kimoja na mpeni. Fei akienda kucheza Simba, njoeni mwenye mavi pale chumba kimoja na mpeni.
Mchezaji hapaswi kukaririwa hivyo, lakini
Mimi nisikilize wewe, nisikilize mimi nakwambia.
mchezaji sio shabiki.
Oho, hiki chuma cha kusini kinajua kila jambo.
Mchezaji sio shabiki.
Najua mchezaji sio shabiki. Kwanza Simba hawana hela kununua yule mchezaji.
Chama alicheza Simba sana na ilibainika kuwa yeye ndo Simba milele na milele, lakini leo hii Chama ni Yanga.
Nisikilize. Chama walisema hivyo hivyo. Yanga alivyokuwa anacheza Simba sio kwamba Chama ilikuwa hawana uwezo Simba, Yanga kununua. Yanga ilikuwa haijakaa vizuri. Alafu kitu ambacho kinachokuja kitu kimoja.
Yanga ilikuwa haijakaa vizuri.
Ehe. Yule Chama ilikuwa anafika sehemu anarudisha hela. Wanapigana simu vigogo kwa vigogo wanatishana.
Alifikia huko
Hata hii kuna kigogo alipiga simu hii, akatisha, akatoka mzee mwenyewe akaambia wewe sasa hivi hela irudi hiyo. Mwacha akacheze Yanga huyo.
Mwinyi.
So mwenye mimi ninakwambia mzee. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Mwenye Yanga yake. Akaambia wewe mtoto mdogo tulia, kokote mabibo.
Mzee Magoma.
Magoma nani bwana, Magoma mavi tu. Wewe unaniambia niambie mtu bwana ambao hata 200 hana bwana.
Mwenye Yanga ya?
Mpaka.
Ndio wenye.